Kwa siasa. Unajua sasa mipango ya Mungu hujuangi. Lakini mimi kaa ni siasa, mimi niko na mdomo mzuri. Mdomo niko nayo.
Wajackoyah. Kabisa yani. Na mbona leo hujakuja na Redna?
Ako huko juu.
Oh, Redna ameingia?
Eh.
Ai, sijaweza kumuona yani.
Atapigwa na baridi. Unaona vile kunakaa?
By the way, kuna kibaridi. Kuna watu wamenituma wakanituma nikuulize ya kwamba bado ile couple ile yenye unaendelea nayo kwa channel kama pia itakuwa inaendelea ama utaachana nayo.
Itakuwa inaendelea. Na kesho kuna kitu ingine inaanguka kali sana.
Juu kuna watu wanasema sijui muna script ama mambo vipi.
Script nini?
Yaani hiyo mambo mnafanya, kuna watu wanasema unachiki kama hizo prank.
Sasa nichapie mzae wangu nitampigia simu ama mamake. Hiyo si ni ujinga?
Unajua kukosangi wale wase wanaonanga ni kama
Hebu enda uangalie, mimi hata sijaiona comments kama hizo kwa nini yangu, kwa channel yangu. Enda uangalie vizuri. Enda uangalie vizuri. Juu napatanga comments kama 500. Enda uangalie vizuri.
Kabisa kabisa. Mundia sijui kama uko na swali.
Labda tuambie leo, unajua Club Image.
Unaweza kuja tusikie sauti.
Wacha ni tu nikiwa hapa hivi Club Image nakwambia leo imebeba manze. Ulitumia njia gani bro? Alafu nimekucheki na bro wako pale The Pluto. Mambo safi sana. Labda tuambie leo njia yenye umetumia.
Hiyo si ni yangu.
Tuambie bro.
Siri bro.
Ah, si unaona bado anaingia. Ni kumarket, marketing ikuwa poa.
Umelipa watu nini?
Hapana. Sasa
Unajua kuna msee amekuja hapa. We yule msee anaitwaje? Mwenye amekuja kachocha Sam hapa hivi.
Kenyan Oxygen.
Kenyan Oxygen manze amekutaja hapo kama shida.
Amesema aje? Ah, Kenyan Oxygen tulijuana mapema. Kwanza tulijuananga sana sana hii 2018. Nilikuwanga na akaunti ya kwanza ya IG but ikahackiwa ikuwa 70K. Sasa nikaanza zero. Tungekuwa na yeye huko.
Huyu msee amekuja akakuchocha hapa msee.
Amesema aje?
Anasema anakutambua tu sana yani.
Sema kutoka mkiwa pale chini kabisa.
Before hujaomoka, ametumia hiyo word before hujaomoka yani. Ukiwa pale chini kabisa.
Na bado
Ndio Sam ulianza na yeye mkagrow vitu kama hizo.
Vibaya sana. Pia yeye naonanga anachapanga ma advert zake huko za mabettings. Na mimi niko hii side ingine ya walevi.
Alafu Sam pia niko na swali.
Wewe swali.
Like brothers, unajua vile nyinyi mna work pamoja, hamnanga shida any. Unapata most in families brothers hawezi kaa kipahali moja, hawezi work pamoja kwa sababu wanaweza pigana. So labda uniambie kwako ama ni nini hiyo mnafanyanga kwa pamoja ndio inawa make intact hivyo, hakuna shida na mwenzako hivyo na mnasapotiana kila pahali.
Inalingana hadi na wazazi. Venye wazazi waliwaeka. Unaweza pata sasa nitasema aje? Ni ile tu tumelelewa pamoja.
Background.
Kama ni kitu tuseme nataka kufanya kitu lazima nimuulize nikifanya hivi, nifanye hivi ama hivi itakuwa aje sasa hivyo. Sema kama Pluto anataka kufanya kitu, kwanza ananiuliza nikifanya iko aje hivi hivi. Tapia hebu jaribu hivi hivyo sasa.
Aya, kidogo hivi, juzi tumekuwa na Pluto pale na akaweza kutuchapia story yake kiasi, hakuweza kutumalizia. Jinsi ambavyo aliweza kupitia life, vile life ilikuwa hard. Labda kwako utuambie imekuwaje, hiyo ndio bro.
Ah, by the way, sijaipeana nini yangu ya life yangu mimi.
Tupatie hiyo story hiyo sasa.
Kidogo tu time nyingine.
Kidogo tu.
Tuko sawa ama tusonge songe?
Kidogo tu.
Tuko tu sawa.
Tuko sawa.
Mimi nimelipisha PS, pool. Nimeuza maziwa.
Aha.
Vitu mingi bana.
Ai, Sam umeuza hadi maziwa wewe.
Cheki huyu. Unajua nilikuwa naekanga do ngapi per day za kulipa rent?
Aha. How much tuambie?
75.
Wa.
Nilikuwa naongezea maziwa maji kidogo pale ndo unajua lazima ubalance. Si ni ukweli? Nilikuwa nauza maziwa, nimeuza maziwa back in 2014, 2015 nikafanya kwa pool hivyo.
2016 nilikuwa kwa PS, nilifanya PS nini miaka 3. Movie shop. Nimefanya kazi mingi ya mchanga
Yaani ile kuweka
Mjengo.
na ya hoteli, nimefanya kazi mingi.
So watu wenye wanakutazama hivi maybe mafans.
Na nimeuza manguo. Hakuna kitu sijafanya.
Umeuza hadi manguo.
Na maviatu bado.
Labda pia ningependa uweze kutuambia saizi uko in a very serious relationship na Edna, eh? Hebu tuambie vitu gani zimechange. Unajua hapo kitambo ukiwa maybe hauna mtu.
Nimenona?
Aha.
By the way, ni ukweli, ni ukweli.
Bado. Ni ile tu as in, kuna time inafikanga unatosheka. Unatulia tu. Hata si unajichapianga utulie. Unapatanga umetulia.
So sasa umeamua utulie kabisa na
Si kuamua, si nilitulianga. Sikia wewe. Nilitulianga.
Kabisa kabisa, hapo tu kwa story. Ndio umesema uliuza hizo vitu. Unajua The Pluto alitupatia ile story yake, yani venye aliishi na maboys town, Kwaso.
Zini, si mnaonanga Zini?
Yeah.
Sasa Zini sasa ndo naweza sema Zini. Hiyo story utakuja nitakupea pole pole.
Tuchapie bro kidogo tu.
Nitafute, acha niwapende wakuja watafute. Nitafute on Sunday.
Sunday.
Nikuje nikupee hiyo story vizuri.
Oh, venye uligrow na wao.
Juu ni story kubwa, ni kubwa. Ni kubwa. Nikianza saizi hatuwezi maliza. Ni kubwa.
Hatuwezi maliza. By the way, tumeona una support yule msanii yule Zini. Zini ni unamsupport tu sana yani.
Yeah, Zini,
Safi sana.
Kazi safi yani. Unaposti pale unamsupport.
Acha pia yeye asimame.
Oh, nilikuwa nadhani anasimama MCA.
Hapana.
So kuna siku itawahi fika hata wewe uingie kwa siasa ama
Kwa siasa? Unajua sasa mipango ya Mungu hujuangi. Lakini mimi kaa ni siasa, mimi niko na mdomo mzuri. Mdomo niko nayo.
Wajackoyah.
The fifth. Lakini si yeye, mimi yangu ni ya Ruto. Hey, we. Hii ilikuwa tu hype.
Oh, IP ya Wajackoyah. Juu nilikuwa nashangaa pale. Najua tukicheki intro yako kuna yenye ilikuwa inaapia hivi kirege design.
Ni fan. Ni fan alinitengenezea. Bado inakuanga hapo. Ile ya Kondaka bado iko hapo.
Ya bonga na mafans by the way, oh,
Kabla amalizie kubonga na mafans, unaona kuna msanii hapa Peter Peace, unaweza
Peter Peace. By the way.
Ni msanii ambaye ukiwa pale kwa Pluto ako hapo hivyo na you guys is your brother, si ndio?
Unaweza kuja tu hapa.
Is your brother from another mother. Lakini ni inawaleta pamoja hivi. Labda Peter Peace. Sam Tollad unaweza taka kumshukuru kiaje?
Sam, huyu ni bro na tumejuana kitambo sana na lazima tusapotiane sababu nakumbuka pia huwa ananisupport sana na nakumbuka pia nilikuwa na event huko Nyandarua Kinangop na pia nilimwambia na akakuja kunisupport, unaona? So ilikuwa deck. So lazima pia kama brother pia ni tuonyeshe tu support. That's why niko hapa. Yeah, kumuonyesha support tu.
Kabisa kabisa, huyo ni msanii.
Yeah. Yeah.
By the way, ngoma yake ina come through wadau.
Na wacha pia msanii anazaliwa.
Msanii
Msanii anazaliwa.
Huyo ni msanii.
hebu tuambie labda.
Next month ni bash yangu.
By the way.
Aha.
Inakuja ni kitu siku 10, siku hapo usijali ni hapo hivyo.
Hapo ndo hiyo ngoma hapo ndo tutai launch.
Nitawachapia.
Eh.
Huko tu.
Ngoma ina come through, ngoma ya Sam sasa.
Hiyo birthday yangu hiyo.
Ngoma yako yani wewe, hakuna collab yako.
Si utulie.
Unaweza guza tu kiasi.
Ngoma. Mi si msanii ba. Nitakuchezea Demadhi hapa utastuka.
Haya, Simba pale bana, umetulia bro.
Mi sina story. Niko fiti tu.
Uko fiti.
Siku hizi unalipwa Sam na kujenga ndio.
Si ndio, unajua sasa walinichukua kwa family. Sasa siku hizi mi nafanya na familia. Na Sam ni family.
Familia.
Yeah.
Sawa sawa. So Sam, zile plans umetuplania pale zile zina come through, unaweza tuchapia.
Every Friday.
Friday, lakini kuna vitu nataka kuongezea huko katikati. Ndo na analyze next Friday nitazisema.
Oh, ile Friday ingine.
Sinaona kaa leo imeperform vizuri hivyo.
By the way, leo wasee ni wengi hapa image kai.
Naona wengine wako huku nje. So kidogo kidogo tu na Mungu.
Kabisa kabisa. Mundia, uko na swali lingine tukishamaliza?
Ongea na fans wako bana.
Mafans wanajua tunawapenda na kesho wanajua kuna kitu ingine inaanguka. The Wallet Part 2 inaanguka on Monday. Kesho kuna ingine inajiita Money Magic.
Money Magic.
Magic.
So kuna au magician.
Yes. Wataionea hapo. Ni kitu kali bado, inakaa tu The Wallet.
Kabisa kabisa yani. Na pia kuna swali lingine unaweza uliza.
Oh, labda tukimalizia kabisa, unajua mimi maswali yaishangi. Kuna hii show yako mpya umeanza. Labda tuambie nini imekucost kuanzisha hiyo show. Tulikuwa hapa last Friday but one, ukatuambia inakuja na hiyo siku ingine ilikuja. Labda tuambie nini imekucost ndio uanze hiyo show, ile changamoto pale.
Kuna watu bado walikuwa wananichapia naweza pia leta kitu ingine. Niko na hiyo ability.
So
So mi nikaleta. Ndio hiyo watu wakaipenda, na ndio hiyo sasa watu wanaiview.
Na pia tukimaliza, Simba ako na channel by the way. Amefungua channel. Unaweza wacha pia tu at least wakusupport ama aje Sam?
Yeah, niko na channel, fungua pale Instagram, nafanya fitness, inaitwa Gym Rats. Yeah, tunafanya fitness entertainment. Yeah, subscribe.
Peter Peace pale.
Yeah.
Yake mnaitambua sana pale. Na Sam Tollad yake
Sana. So
Yangu mnaijua tu, mkuje tu, kujeni mfinye hiyo kitu bana.
mnaitambua.
Pia mimi ni
huyu jamaa ako na content ingine ngori bana. Hiyo kitu na watchingi mbaya sana, inachekesha mbaya. Wasubscribe kwake pia wasubscribe kwangu. Hivyo ndo tutakuwa pamoja.
Kabisa kabisa.
Yeah.
So each and every Friday tuko Image. Mchapie kila mtu akamthrough ama aje?
Tuko kila Friday tuko ndakas, tuko ndani kama mimba, tuko ndani ya Club Image.
Kabisa kabisa. So tunashukuru.